Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna topic nzuri hususan kwa ajili ya mama zetu na dada zetu. Na topic ya leo inasema hivi kwamba ukiwa hivi mwanamke, hakika mume wako atachepuka tu. Na kama sio kuchepuka basi ni rahisi sana kukimbia. Na kama sio kukimbia basi kila siku ndani ya mahusiano utakuwepo ugomvi. Na unajiuliza ugomvi umeanzia wapi? Umetoka wapi? Mbona sielewi? Lakini kumbe ndio kitu ambacho kitakuwa kinatokea kwenye mahusiano yako. Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa kinawakimbiza wanaume wengi na muda mwingine wanaona kama hawako sehemu sahihi, kwamba unakuta ni mwanamke huzingatii usafi binafsi na wa mazingira. Umekuwa ni mwanamke ambaye ni mchafu kuanzia mwili wako mpaka mazingira yako, huweki mambo safi. Sasa ukiwa ni mwanamke wa hivi, na maana utakuwa ni kero kwanza kwa mwanaume. Mwanaume inawezekana hapendi usafi, hafui nguo, hafanyi jambo lolote, lakini yeye kitu kikubwa na namba moja anachokipenda ni mazingira kuwa safi, mwili wako kuwa safi na mwili wake kuwa safi. Kwa hiyo unaweza ushangae kila siku anagombana, kila siku anakutukana, kila siku anazidi kukuweka mbali na kukushusha thamani na kukudharau kwa sababu usafi hakuna. Lakini kitu cha pili, unashangaa haujali mwili wako. Unajiweka shagarabagara, yaani hupendezi kabisa. Ndio maana nataka nikwambie kwamba urembo au kupendeza sio sura, ila ni namna unavyojiweka, unavyovaa, unavyojipendezesha. Hichi ndo kitu ambacho kitazidi kuongeza thamani na kumfanya mume wako azidi kuvutiwa na wewe. Kumbuka, kitu namba moja au tatizo namba moja ambalo limekuwa ni chanzo cha kuvunja mahusiano ya walio wengi, hata sio ugomvi, sio chokochoko, sio maneno, sio utofauti, ila chanzo kikubwa ni kupoteza mvuto kwa baina ya wanandoa. Sasa mvuto unaweza upoteeje? Mvuto unaweza usababishwe na aidha kukosa usafi, au muda mwingine maneno machafu, au muda mwingine dharau, kiburi, majivuno, ukaidi. Hivi vyote vinaweza kumtengeneza mwanaume au hata kama ni upande wa mwanamke achukie yale mahusiano na amue kukimbia au kutafuta kimada wa nje. Lakini kitu cha tatu ambacho huenda ni hatari sana, ndio maana mume wako sasa anachepuka au muda mwingine ameamua kukimbia familia. Inawezekana tatu kwamba hupendezi, unaishi kwa mazoea. Ndio maana nataka nikwambie kwamba haijalishi sasa umefikia hatua una watoto, hatua unalea familia, lakini kupendeza sio jambo la ombi, ni la lazima. Kumbuka, unayemvutia siye mtoto, unamvutia mume wako. Mnaotengeneza mahusiano yazidi kupendeza ili familia yenu isije ikayumba ni nyie wawili, sio watoto. Kwa hiyo hilo swala lazima lizingatie na ulipe kipaumbele kwenye maisha yako. Usiishi maisha ya mazoea kwa sababu sasa hivi niko hivi na afanya hivi, basi kawaida tu, mbona kawaida. Lakini wewe unaona ni kawaida, lakini upande wa pili unakuwa hufurahishwi na hicho kitu, na ni kitu hatari sana kwenye mahusiano. Lakini kitu cha nne, unashangaa unakasirika hovyo na unapenda chokochoko, maneno na ugomvi. Ukiwa ni mwanamke ambaye hutulii, wewe ni mbea, unapenda sana story story na kutoa siri za ndani nje. Umekuwa ni mtu ambaye unafanya chokochoko, maneno maneno, kila kinachoongea, we baba fulani au mama fulani au mtu fulani, mbona unakuwa hivi nini? Unapenda ugomvi kuliko chakula. Hiyo ni hatari sana ambacho kitakuja kuharibu ndoa yako na unavunja ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Lakini kitu cha tano, unashangaa unamlazimisha, unahitaji tendo unamlazimisha, unahitaji kitu fulani ununuliwe nguo fulani au kitu fulani. Muda mwingine hana pesa kwa wakati huo, basi unalazimisha, bila hichi unanuna, unakasirika, yani unaonekana kama mtu umepigwa miaka 5 yote kwa mfululizo. Sasa hichi kitu ni hatari sana. Inawezekana unahitaji sawa, lakini hebu mwachie uhuru na yeye afanye tathmini, afanye mahesabu, afanye budget. Kumbuka sifa kubwa na namba moja ya mwanaume kwenye ndoa, lazima awe anazingatia budget. Ukiona mwanaume ambaye anapenda kununua vitu ovyo bila kufuata budget, jua huyo hamtofika mbali, mtafilisika ndani ya muda mfupi na mtakuwa maskini wa kutupwa hapa duniani. Lakini kitu cha tano, Kitu cha sita, inawezekana umekuwa ni king'ang'anizi. Ukiwa ni mwanamke king'ang'anizi, na maana unatangaza rasmi kwamba wewe utapunguzwa, uwekwe pembeni. Ukiwa ni mwanamke ambaye humwachii uhuru nafasi mume wako, kila wakati simu, kila wakati message, kila wakati unasema oh, uko wapi leo, ulitoka na nani, mbona nilisikia, mbona ulienda mpaka sasa hivi saa 9 saa ngapi hujarudi, uko wapi, uko na nani? Sasa hii inaonyesha kwamba humwamini mpenzi wako, na usipomwamini, na maana muda mwingine atafanya kwa lazima ili kama anakukomoa, lakini kumbe wewe umetengeneza mazingira ambayo sio mazuri, ambayo yamekuja kuleta matatizo. Ndio maana nakushauri kwenye mahusiano, ili muweze kudumu vizuri na mpenzi wako, mwachie uhuru, mwamini na yeye atakuamini na maisha yenu yatasonga mbele. Lakini cha saba, inawezekana umekuwa ni tegemezi kupitiliza. Yaani kwa kila kitu chochote wewe umekuwa ni mwanamke ambaye unashinda nyumbani, televisheni, umbea mitaani, unasubiri kwamba uachiwe kodi ya mezani. Hutaki kuhusika hata kwa jambo lolote. Sisemi muda mwingine labda una majukumu, una mimba, labda unalea, hapo sawa, lakini kwamba hauna chochote cha kufanya ambacho kinakuzuia na wewe usipambane, usifanye aidha kazi fulani au usifanye jambo fulani. Sasa hii itafikia hatua mme aone ni kama umekuwa mzigo kwenye maisha yake. Sasa hiyo ni hatari, ndio maana familia nyingi sana zimekuja kuwa zinarumbana na wanaachana. Kwa sababu gani? Unakuta mke anaamka yeye ni kushinda nyumbani, kuangalia TV, kufanya nini. Hata muda mwingine yani ameshinda nyumbani, hata kumpikia chakula tu anashindwa, hata kumfanyia kitu fulani, hata kumfulia nguo au kumfanyia jambo fulani tu hata dogo anashindwa. Sasa hiyo ni hatari, na maana anaona ana mzigo, na kishaona ana mzigo atatafuta namna, aidha atafute sehemu ambako atatulia, au muda mwingine akimbie mahusiano, au muda mwingine alete ugomvi na kufukuze kwenye mahusiano. Lakini jambo la nane, inawezekana wewe sio msiri wa ndoto zako na ndoto za familia. Yaani umekuwa ni mtu ambaye ni kama spika wa bunge, kwamba unatangaza kila chochote kinachoendelea, ni wewe ni kingora kila wakati. Oh, leo tumekula ugali, leo tumekula samaki, oh, leo sasa emficha, kuwa msiri. Mwanamke sifa yake ni kuficha yale mambo ya ndani. Kumbuka, unapotangaza nje, unamwanika, unamvua nguo mume wako, unamweka wazi, unamdhalilisha. Inawezekana uhisi kwamba utapata support, lakini kule ulikokwenda, je, yule uliyemwambia ni msiri na ataficha au ataanza kutangaza na kuwadhalilisha? Sio kila mtu lazima ajue siri yako ya ndani. Siri yako ya ndani ijue wewe na mume wako ndani ya mahusiano. Watu wa nje hata wasijue, hata mgombane, mle tembele, mle maharage kila siku, siri ibaki ndani. Mjadiliane, mtafute namna ya kukwamua hilo tatizo ili upendo uzidi kudumisha. Na ukiona tu kila tatizo linalotokea unataka uende nje, upige taarifa nje, utafute watu nje, utoe taarifa nyumbani, hiyo ndoa haiwezi kafika kokote, itavunjika ndani ya muda mfupi sana. Lakini kitu cha tisa, inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unaweka wazi udhaifu wako. Udhaifu wako uko vipi? Udhaifu yawezekana uhisi oh, nina ulemavu. Hapana, udhaifu unaozungumzia kwamba umekuwa ni mwanamke ambaye unaonesha 100% kwamba unampenda mpenzi wako. Na mapenzi ina maana wewe umeshalewa mapenzi. Kulewa mapenzi nini? Kwamba sasa umevuka ile mipaka ya kumwachia uhuru mpenzi wako, basi umekuwa ni king'ang'anizi, umekuwa ni kero kwenye maisha yake, umekuwa ni mtu ambaye yani umebeba jukumu la kuwa ni askari polisi wa mume wako. Hicho ni kitu hatari sana. Unaweza ukione kwamba unaonesha upendo, lakini kwa upande wa pili anaona kama anakosa uhuru. Siri ya mwanadamu iko hivi: mwanadamu yeyote, au mwanamke au mwanaume, huwa anapenda uhuru binafsi, asiweze kufuatiliwa, asiweze kuendeshwa kama gari bovu, asiweze kufuatiliwa na kunyanyaswa. Sasa unapokuwa ni askari polisi, ina maana ni kama unamshurutisha mpenzi wako aishi wewe unavyohitaji, asiishi yeye anavyohitaji. Sasa hakuna mtu yeyote ndani ya mahusiano yuko tayari apoteze uhuru wake. Atapambana kwa namna yoyote, au tafute nje, atafute sehemu ambako atatuliza moyo wake na atafurahi sana. Kuna mtu nilimhoji siku moja, nilikuwa na mkochi, na akanieleza kwamba mume wake tu baada ya kumwacha Mume wake akamtumia message, at least bora sasa hivi naenda kupumua na mimi at least niponye maumivu. Na ukijiuliza ni mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano, mke anamhudumia, anafanya nini, lakini baada ya kutoka tu akatuma message kama hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kumbe ukimnyima uhuru mpenzi wako ni sawa unamfukuza. Ningependa zingatia haya mambo 9 mwanamke, na kupa uhakika ukiweza kuyafanyia kazi ukayaishi, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa, na mahusiano yako yatazidi kuwa bora ya thamani, na utazidi kustawi, na ndoa yenu kuvunjika itabaki ni historia kwenye vyombo vya habari. Asante sana, naitwa Kocha Johaness John. Nawapenda sana. See you on the next lesson.